Jamii na ndoa zenye misingi imara, mstari wa mzizi wa furaha na utulivu wa jamii. Kikubwa zaidi kwa ambao hamjanifollow au kusubscribe, na waomba mguse neno hapo chini lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Na ambao mlishanifollow na washukuru sana tena sana, sina cha kuwapa ila nawaahidi kuwa sitowaangusha na bado nategemea sapoti kutoka kwenu. Asante. Tuanze. Katika dunia ya sasa inayobadilika kwa kasi kutokana na maendeleo ya teknolojia, mabadiliko ya kiuchumi, mitazamo ya kijamii na mwingiliano wa tamaduni, masuala ya mapenzi na ndoa yamepata sura mpya. Watu wengi wameingia katika mahusiano ya kimapenzi kwa misingi isiyo thabiti, hivyo kupelekea machungu, migogoro, kuvunjika kwa ndoa na hata maumivu ya kihisia yanayoathiri maisha ya kila siku. Swali kubwa linaloibuka ni, je, mapenzi ya kweli bado yapo? Na ndoa zenye misingi imara bado zina nafasi katika kizazi cha sasa? Mapenzi ni hisia ya dhati inayomvuta mtu kumpenda mwingine kwa moyo wa upendo, heshima, kujali na kuaminiana. Ndoa ni muunganiko rasmi wa wanandoa wawili kwa lengo la kuishi pamoja kwa uaminifu, kusaidiana, kulea familia na kutimiza wajibu wa kijamii na kiroho. Ili haya mawili, mapenzi na ndoa, yawe na maana, ni lazima yajengwe juu ya msingi imara kama nyumba inayojengwa juu ya mwamba. Bila msingi huu, mahusiano hugeuka kuwa kero badala ya baraka. Misingi muhimu ya mapenzi ya kweli na ndoa imara ni pamoja na sola. Moja, wazi wa mawasiliano. Ukweli ni kwamba hakuna uhusiano wa kudumu bila mawasiliano ya wazi. Wapenzi au wanandoa wanapaswa kuwa na mazoea ya kuzungumza kwa uwazi, kueleza hisia zao, matarajio, malalamiko na mafanikio yao bila woga au visingizio. Kukosekana kwa mawasiliano husababisha uelewano kufifia, kutoaminiana kuota mizizi na migogoro kuwa sehemu ya maisha ya kila siku. Mbili, uaminifu. Uaminifu ni moyo wa mapenzi ya kweli. Pale ambapo wapenzi wanadumisha uaminifu kwa kila hali, kimwili, kihisia na kifikra, mahusiano yao yanakuwa na utulivu wa kipekee. Lakini mara uaminifu unapopotea, kila kitu huanza kuyumba. Hofu, wivu, mashaka na kero hujenga ukuta mkubwa kati ya wawili hao. Tatu, heshima. Mapenzi au ndoa isiyo na heshima ni kama mwili usio na roho. Wapenzi wanapaswa kuheshimiana katika maneno, matendo, mipaka, maamuzi na ndoto za maisha. Heshima huonyesha kiasi cha mtu kumthamini mwenzake hata wanapokoseana. Nne, muda na umakini. Watu wengi husema wanapendana lakini hawatengi muda wa kuwa pamoja. Muda ni muhimu katika kujenga ukaribu, kuelewana, kushiriki maisha na kutatua changamoto. Mapenzi bila muda ni sawa na mimea isiyo na maji, hukauka. Tano, kujali na msaada wa kila siku. Kwenye mapenzi ya kweli na ndoa ya imara, wapenzi hujitahidi kusaidiana kwa moyo wa upendo. Sio kila kitu ni pesa, msaada wa kihisia, kisaikolojia, kimwili na hata maombi ni muhimu. Mtazamo wa mimi na yeye ni timu huongeza uimara wa mahusiano. Sita, kusamehe na kusahau. Hakuna mahusiano yasiyo na makosa. Binadamu hukosea kwa sababu ya hali za maisha, tabia au udhaifu wa kibinadamu. Kusamehe ni daraja la amani. Ndoa au uhusiano wowote unaodumu lazima utembee katika barabara ya msamaha wa dhati. Saba, malengo ya pamoja. Mahusiano yasiyo na malengo hupeperuka kama majani ya mgomba. Wapenzi au wanandoa wanapaswa kuwa na dira ya maisha yao. Wanataka nini? Watasaidiana vipi? Wataleleaje familia? Watakabiliana vipi na changamoto? Bila malengo, mapenzi hubaki ni hisia tu bila ujenzi. Changamoto za mapenzi na ndoa leo. Jamii ya leo imekumbwa na vishawishi vingi vinavyovuruga mahusiano. Uaminifu umepotea, tamaa imetawala, mashindano ya mitandaoni yamevuruga vipaumbele vya maisha, na mahusiano mengi yamekuwa ya muda mfupi kwa sababu ya misingi dhaifu. Watu wengi wanaangalia sura, fedha au maarufu badala ya tabia, maadili na uwezo wa mtu kuwa mwenzi wa maisha. Ndoa nyingi huvunjika hata kabla ya mwaka mmoja kwa sababu wanandoa walijikita kwenye harusi, si maisha baada ya harusi. Hawakuwa na maandalizi ya kihisia, kifalsafa au kimatendo kuhimili changamoto za ndoa. Mapenzi ya kweli yanahitaji juhudi, si hisia tu. Yanahitaji kujifunza kila siku, kuwa mvumilivu na kutanguliza busara kuliko mihemko. Njia za kudumisha mapenzi na ndoa imara. Moja, ombeni pamoja na kujifunza neno la Mungu, msingi wa kiroho huimarisha ndoa. Mbili, zungumzeni kila siku hata bila sababu maalum. Mawasiliano ni pumzi ya mapenzi.
Tatu, shukuru kwa vitu vidogo, hata chai aliyokutengenezea mwenzako ni zawadi. Nne, tenga muda wa ninyi wawili kila wiki, bila watoto, bila simu. Tano, pongezana na kupeana motisha. Kupongezwa humfanya mtu ahisi thamani. Sita, jifunzeni kujibadilisha, si kumbadilisha mwenzio. Mabadiliko huanza na wewe. Saba, epukeni kufichana mambo ya msingi, siri huua mapenzi. Hitimisho: mapenzi na ndoa zenye misingi imara ni silaha ya amani ya familia, jamii na taifa. Mahusiano yoyote yaliyosimama juu ya ukweli, heshima, uaminifu, mawasiliano, msamaha na upendo wa kweli huleta furaha ya kudumu. Kila kijana anayefikiria kuingia kwenye mapenzi au ndoa anapaswa kufikiri zaidi ya hisia na kujiandaa zaidi ya sherehe. Kwa hiyo, kama jamii tunapaswa kuwasaidia vijana kuelewa kuwa mapenzi si mchezo wa kimwili au mitandaoni, bali ni ujenzi wa maisha ya pamoja unaohitaji busara, uvumilivu na kujitoa kwa dhati. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment channel hii ifikie watu wengi zaidi. Flash kwa mwandishi. Hivi vyote vilivyoelezewa hapo, je, kwa wanandoa bado tunavyo? Kama yapo, basi ni kwa familia chache. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini familia nyingi migogoro haiishi, yani kila kukicha migongano? Yote hii imekosa hivi vitu saba nilivyovieleza. Hivyo basi tunapaswa kubadilika kifikra, kimawazo, kuwa nitaileaje familia yangu katika misingi imara. Na pia tusiache kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, kwani Mungu pekee ndiye anayeweza kutuondolea matatizo yote katika familia zetu na kusababisha familia kuwa na amani. Mwandishi wako Hans Square. Kama utahitaji simulizi za kusoma, njoo WhatsApp kwa namba 0719166203. Karibuni sana.